Wal ikhlas, neno la kumlenga Allah, tasfiyatul qalbi min iradati ghairi llah, ni kusafisha moyo usimlengi mwingine yoyote au kingine chochote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madaruhu ala amrayn, na ina taarifi hii iko na mambo mawili yenye unalazimika kuyajua. Awalan, tasfiyatul qalb, kwanza kusafisha moyo wako. Taarifu ya ikhlas kwanza ni kusafisha moyo wako. Wa thaniya, adamu tazahum liiradati ghairi llah, pili kutokumtilia ambutiaje Allah kwenye moyo. Maana yake leo unamlenga Allah, kesho unatamani upate tena hela kwa hichi chenye uko unasoma, unamlenga Allah, kesho tena upate cheo. Yaani kuna mtu yuko anasoma hapa dini, hauwezi ukaamini kuna mwanafunzi yuko hapa lakini reve yake ya 2030 awe mudiru wa mahad. Bana, wewe hiyo reve yako mbona ni ajabu sana. Sasa kama Dr. Ajafa utakuwa unamuua. Na kuna mwingine yuko hapa bana, mimi nasoma hapa ajili ya hawa jamaa. Siku nitamaliza masomo wafika wananipa tu kazi hapa hapa nisihangaike. Yaani mtu unalenga haya. Ya wewe sio lazima sisi tukupe kazi. Sio lazima sisi tukupe kazi. Sisi tunajitahidi tu kuishi na wewe kwenye haya maisha ambayo Allah amekukadiria wapi pa utaangukia. Matokeo yake tukunyima kazi sisi, unaweza ukaenda hata kukufuru kwa sababu tumekunyima kazi. Wakati wenyewe hiyo kazi hatuna, mishahara yetu yenyewe tunachokaga sana kusema ifike. Alafu wewe unaitamani hiyo hiyo. Na hata kuna mwingine anatuombea dua nzuri yenye amejitia na yesha. Anasema mpaka nimalize jamii hawa jamaa wao wameshafika 500 500 inshallah. Na mimi niwaingie hemo. Sawa, tunaweza kufika sisi 500, lakini ukaja wewe tukakwambia hakuna nafasi, utakufuru. Taenda kuambia watu nimekuwa naombea dua, unaona imekubali, hawanipi kazi. Sisi tulijua kama tuombea dua. Walil ikhlasi arba'ata usuli, na ikhlasi iko na misingi minne yenye kila mtu analazimika kuipitia yemo. Kwenye kutafuta ilmu, ikhlasi iko na misingi minne, lazima uikusanye hii misingi ili upate ilmu. Kinyume chake, kama ukuikusanya hii misingi, hakuna ilmu yenye utanufaika nayo. Awaluha raf'u aljahli an nafsi. Njoo hapa unasema bana, mimi nakuja mahad kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala nirufaishe ujinga wenye uko mkichwa changu. Wallahi kulluna juhala, sisi wote tuko wajinga. Kuna mtu hapa anaweza akasema anajua masail zote dinia. Mimi nasema wa kwanza, mimi sijui masail zote dinia. Lakini kuna mtu anaweza akasema hapa bwana, mimi kila masala dinia mkiniuliza nitajibu na nitatoa dalili. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo katika huku kuja kuja hapa ndio tunafika tunavumba, mtu anakupa haka anakupa kale, unakuwa uko unakusanya vitu vyenyewe, ungebaki nyumbani usingevipata aslan. Vile vile sio hapa hapa, unatafuta pasi kama ni msikitini, unajua hapa pako darsa ilmia, nenda ukatafute. Na alhamdulillah tumesikia madarasa kwenye msikiti wetu wa barabara 13 Buyenzi, madarasa nafia kabisa. Pako madarasa yenye watu wanatoa ya kunufaisha. Siku ya tatu merekedi baada ya swala al-asr, ndugu yetu Jaafar Yusuf, Maalim Jaafar Yusuf anatoa darsa kabisa sawa na wakati wenye umefikia. Ikiwa ni wakati wa hija anaongea kuhusu hija, ikiwa ni Muharram anaongea kuhusu Shia na siku yao ya Hussein. Taban usisarau ndugu yangu, sio lazima awe boursier, sio lazima awe na doktora wala lisansi. We nenda utafute ilmu. Jayid ni mtu mwenye yuko na khairi ndani yake, ni mtu wa sunna. Nenda uikae upige goti unufaike yale yenye amesema, utayapata tu miongoni mwenye atasema yenye ulikuwa hujui. Baada yake pako baada al-maghrib tafsiri ya Qur'ani ya Sheikh Abdul Jabbar, nenda unufaike. Baada ya hapo pako Samdi Sheikh Ismail Yusuf Mahmud anawafundisha watu swala, nenda unufaike. Baada yake pako siku ya Ijumaa Sheikh Baba Idi anafundisha watu kitabu Tahara, nenda unufaike ndugu yangu, ustafidi. Kadha unatafuta na misikiti mingine mingine, unaenda unanufaika.
Lakini kutegemea kwamba utapata ilmu bila kuwafata watu wa kusomesha, hasa kwa ule ugonjwa wa mtu, mimi najua kusoma Kiarabu, nitasoma nijitafsirie. Ndio madhara yenye amemtuma jamaa mmoja katika majahil wa huyu umma kufika mpiblike na kuambia watu wote hawakusoma warudi kusoma. Mtoto wa zina anarisi, ndio kisha anakwambia mtoto wa nje ya ndoa anamrisi baba na mama. Kwa hiyo kama mlikuwa mjasoma msome. Lakini jamaa sana nimekuaga nataka nipambane na radi zake, ni mradi sana. Niliposoma nikasema ye huyu jamaa ni jahil. Ukimradi jahil wewe ndio unafikaka unaonekana uko jahil. Iko na sauti moja mtaisikia inazunguruka, anamwambia mtu, anamjibu mtu swali, hayo mambo yanapatikana, utayakutana kwenye kitabu kinaitwa Nilul Awtar. Hicho kitabu akiwagi Nilul Awtar akiwagi. Amemwambia watu kitabu ni wahia, kitabu akiwagi. Kawaida mkiarabu neno Nil ni ile mito yenye inapatikana. Kitabu kinaitwa Nailul Awtar cha Imam Shaukani, akasema Nilul Awtar. Maana yake alisoma kuvertiri ya kitabu haina mafatha na makasra, akakosa atasoma nini? Akafika akasema acha nijidebrie, akakita Nilul. Sheikh, rufaisha ujinga kwenye kichwa chako, tafuta watu wa kusomesha wenye unawadhania kheri. Wathani raf'u aljahli an ghairi, baada ya kwamba wewe umejua, nuia kwenye moyo wako kwamba haya yenye mimi nimejua yasinibakilie eko mimi, ni watowe wengine kwenye ujinga wenye wamo elimu. Wathalithu ihya'u alilm, na cha tatu ni kufufua ilmu, kuipa uhai ilmu. Jili ilmu kama ukuisoma wewe ukaihifadhi na ukawasomesha wengine itakufa. Jili ukibaki nayo wewe, tukikuzika tunakuacha mbanda, tafika tunatoa kichwa tuseme maalumati tena tayari umekufa na vyako. Lakini ukiacha watu 50 20 wamefuata kabisa sawa sawa kwako, elimu yako inabaki inatembea mjini. Warabi'u al'amalu bililmi, cha nne ni kutumia ile ilmu yenye umesoma, yani kuifanyia kazi sasa. Na hapa ni pazito sana, watu wengi tunasoma, lakini ikifikia kesi ya kufanyia kazi ilmu, la haula wala quwata illa billah. Yani mtu anajua kabisa mimi ni kila haramu dua yangu haipandi, lakini anakula haramu. Unaona? Maanake ile ilmu vitu vya kuifanyia kazi sio vitu vyake, pembeni. Na haya ni matatizo ndugu zangu. Anasema mshairi, waniyatu lililmi raf'u aljahli an nafsin wa an ghairihi min aljahli wan nasam. Na nia kwenye ilmu ni kurufaisha ujinga kwenye nafsi yako na kwenye nafsi ya mwingine, na pia kufufua ilmu kwa matendo na kwa kuisomesha. Wala ya'rifu riya illa almukhlisun, kujionesha na ria kwenye kutafuta ilmu hawaijuagi isipokuwa wale watu wenye wako na ikhlas kwenye nia. Yaani kuna mtu kama ukumuita shekhi ni vita, na kuna mtu akihifadhi juzu 10 inabidi aitwe hafidh. Facebook, Twitter, Instagram vyote vinafika vinabadilika, Hafidh Suleiman, Hafidh Suleiman. Juzu 10 hapo ana matarajio kwamba atamaliza 30. Na wengi tuliwaona hivyo baadaye hawakuhifadhi wala hawakumaliza, waliishia njiani, inqata'u tariqahum. فهشام الدستوائي يقول: والله ما أستطيع أن أقول إني ذهبت يوما أطلب الحديث أريد به وجه الله عز وجل. Tazameni watu wa zamani ndugu zangu, jinsi walikuwa wako na ikhlas kwenye kutafuta hii ilmu. Hisham ad-Dastawai anasema kwa jina la Allah siwezi nikawaambia watu kwamba nimewahi kutoka kwetu mimi hata siku moja naenda kutafuta hadithi kwa ajili ya kumlenga Allah. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu moyo unabadilika badilika. Yaani kila mtu hapa anajijua, al-insanu ala nafsihi basir.
Kuna mtu anatoka nyumbani ameshavaa uniforme, akifika kugari anasema si nijende zangu mvile. Jini kenda mvile, mzazi gani atanikuta mvile? Baba yangu mimi atumikia zako asione. Sasa jende zangu mvile. Umeshafika mbisi she ya kuja Kiangi. Unafika na pale mlango, kama leo mimi nimekujia nini? Hata tu nipitilize mpaka kuvyamwa pale nifike naenda Maramvya kumuona jamaa yangu. Juu huku ni mbali sana. Kusema mzee atoke huku aje akubanie huku ni vigumu sana. Inakuwa hivyo. Au mtu ameshaingia kabisa kwenye mabna hapa ya mahadi anakaa sema sasa huu mkasi mimi niko hapa. Si nitende zangu nikalale msikitini. Kama kule kumimbar naweza nikaenea nikajificha kule, hakuna mtu atanibana. He? Ndio hivyo. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, ilaji yake ni wewe kuwa unajikumbusha, dhakir nafsaka. La ebani, hii nafsi kabisa iko inaniamisha mabaya. Ongea nayo. La, mimi nabaki kwenye ilmu. Kila saa itakubadilishia namna, lakini ambie tu mimi nabaki kwenye ilmu, natafuta ilmu. Jili ukikubali kuitii utajikutana umetoka kabisa kwenye Mungu. Ndio yale matokeo yenye unakuwaga umeishi hapa mahad, pakitokea misunderstanding kidogo tu na idara, umechukia kabisa, mimi nitatendea nyumbani, mnipe kwanza na dossier zangu. Ukishafika nyumbani unakuwa unajuta, bani sasa kama vile vitu nimevisemea nini mimi? Tayari wamesha kupa na dossier zako. Kurudi mahadi vinakuwa vizito, alafu baadaye unatafuta kisi utaomba msamaha vinashindikana hivyo. Kwa hiyo inabidi mtu anaikaa anaongea na nafsi yake muda baada ya muda ili apate ilmu vilivyo. Suila al-Imamu Ahmad hal talabta al-ilmu lillah? Imamu Ahmad ameulizwa, je, umetafuta ilmu kwa ajili ya Allah? Faqala Allahu aziz, akasema Allah ni mtukufu na mkubwa sana mwenye nguvu. Walakinahu shay'un hubbiba ilayya fatalabtuhu, lakini ilmu ni kitu chenyewe nimependezwa tu nacho nikakitafuta. Unaona, haya ni maneno ya kulenga ikhlas. Maana yake kwa mtu wa riaa atakwambia mimi naitafuta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, sitaamini aje kama unaitafuta kwa ajili ya Allah, si tuko moyo wako. Na huyu mfumo ni mfumo wa kumuonesha mtu kwamba kila kitu chenye wanakuuliza sio ujibu kisi wanakwambia wanakijibu kawaida. Sheikh wetu Saleh Al-Fauzani Al-Allama yuko na njia nyepesi sana ya kuonesha kwenye haya. Jamaa mmoja alimuuliza hal Isa sayarja, akamwambia naam. Sayatazawaj? Naam. Sayajidu al-aulad? Naam. Akamwambia sasa kuna watu watawaoa watoto wake. Shekha akafika anamwambia hivi, tuwasubiri wakishakuja tukishuhudia harusi yake tutawaona wenye watawaoa. Jibu limeisha Shekh. Utauliza tena? Taban, we kama talibu ilmu sio kila kitu cha watakuuliza ujibu kisi kiko. Mtu anakutana ibana, sasa wewe unaenda kweli mahali. Kweli pale unaenda kwa ajili ya Allah ama unaenda tu kwa maslahi? Na wewe unakuwa mimi kwa ajili ya Allah, hii njia yenye unapitia imo ni ya riaa. Inabidi umjibu kitu chenye kitakuwa kiko mbali sana na kumuonesha wenye wewe unalenga. Kwa ajili ya Allah babaki humu moyo wako, sio sisi tupajue. Qala Sufyanu Thauri, anasema Sufyanu Thauri, huwa Sufyanu ibn Sa'id Thauri, imamu alhadith wa sheikhu shuyukh al-Bukhari, ni sheikh katika masheikh wa Imamu Bukhari. Anasema ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati li'annaha tataqallabu alayya, sijawahi kutibu kitu kikanisumbua sana kwenye kitibu kama gisi nakuaga natibu nia yangu. Kwa sababu gani Imam? Eti kwa sababu nia yake inakuaga inamgeuka geuka sana. Sasa tazama Imam Sufyan ibn Sa'id Thawri, ukisoma Sahih al-Bukhari unaweza ukakutana kwenye hadithi hata 3000 yumo anasema hili neno, mimi na wewe mwenye juzu 10 tu kama tuvaa muraja wiki zinaruka. Sufyanu Thauri ni imam katika aima ambao wako na madhhabu yao hasa ya fiqhiyya, yani yale yenye mnasiaga Imamu Ahmad, Imamu Malik, wale maneno yao yenye wanasema panakuwaga pako neno ambalo wamechukua kwenye manhaji ya Imam Sufyanu Thauri ambayo haikufanya shuhra, haikustuhira, kwa sababu Allah ndio muwafaq. Yeye alipewa taufiki ya kujulikana sana kwenye hadithi, lakini ni faqihi ambaye iko na madhhabu yake hasa kwenye masail fiqhiyya. Kama gisi Imam Ibn Kathir mwenye sisi tunajua kwenye tafsiri, lakini ni shurah wa hadithi na ilmu rijal, iko na Sahihu al-Bukhari yake yamesharehesha. Hauwezi ukaiona, hautaipata hicho kitabu hata fasi moja. Yaani usikae unasema hata nikatafuta kitabu cha Sahihu al-Bukhari sharh ya Ibn Kathir, hautakipata. Unakijua aje? Ukisoma tafsiri yake utaona fasi anasema washarahtu hadha fi Sahih al-Bukhari, na nimeandika haya kwenye Sahih al-Bukhari, sasa niko nasherehesha. Lakini kitabu chenye aliandika hakikufika kwenye jamii, yaani alifariki kabla hajatoa idhni kichapwe, kikawa hakikuweza kupata shuhra. Sufyanu Thauri akwambia hajawahi kutibu kitu kikamsumbua tiba yake kama gisi anakuwaga anatibu nia yake, kwa sababu inabadilikaga badilikaga. Huyu ni Sufyanu Thauri ndugu yangu, amemsomesha shekhe wa shekhe wa Bukhari. Mimi na wewe nia yetu inabadilika mara ngapi kwenye kutafuta hii elimu? Mara nyingi sana. Kwa hiyo hivi haya mambo ni amrun waqi. Mtu asidhani kama tuko tunasema vitu vyenye ni wahi. Ya, ni vitu vyenye viko. Ili upate ilmu inabidi upambane na hayo. Wala budda min tashihi niyya, na lazima kusahihisha nia yako. Wa huwa raddu niyati ila ma'muri bihi shar'an idha arada laha ma yughayyiruha au yufsiduha. Na kusafisha nia yako ni kuirudisha nia kwa yale yenye sheria imekuamrisha, kwa sababu nia ya mtu mara nyingi sana inakuwaga inatokewa na mambo mawili. Jambo limoja ni lile lenye litaiharibu kabisa, ama jambo la pili ni lile lenye litaibadilisha tu lisiharibu. Taban unakuja zako hapa kutafuta ilmu. Ya, mimi nimekuja zangu kutafuta ilmu hapa. Umeikaa mbele ya mashekh, Sheikh Barwani kwa afanya muhadhara, na wewe umeikaa uko unamsikia Sheikh Barwani. Ghafla kwenye nia yako huku kwenye moyo unakuwa unaanza kusema sasa hapa natafuta ilmu, si nijitokee zangu tu niende nikamkope ule jamaa yangu zile milioni 2, alafu tuandikiane kama atanilipa milioni 2,500,000. Taban umetoka kwenye shar umeenda kwenye riba, umetoka kwenye shar'i, kwenye maamuru bihi shar'an, umeenda kwenye almafsad, kwenye riba. Lakini unaweza ukatoka hapo, sasa hapa si nitoke tu niende kwanza mkatine, niende nikale. Huko atafuta ilmu, muda wa saa 4 haujaenea, lakini unasema hauna njaa wala nini, lakini roho tu inasema si niende tu nikale, mimi najisikia tu nikale. Haya mambo hayabadili, hayaharibishi kabisa amri yake ya kisheria, lakini yanabadilisha beumo wemo, kwa sababu ukivaa subra ukatafuta ilmu kwa huu wakati utakula baadaye. Na nia inachezeaga hayo mambo mawili, yaani nia yako ya mwanadamu taka kutafuta ilmu ni haya mawili. Unasikiaga jambo la haramu linakuja, kama sio la haramu panakuja jambo la halali, lakini tu likutoe pale kwenye huko kutafuta ilmu. Ndio kisi anakuwa. Yaani mtu ikifikia wakati wa kusema mimi sasa hivi najikoncentrate nisome Qur'an, ndo dili zote zinakujaga za haramu na za halali zinafika zinakuja mkichwa sana. Ukimshinda shetani ukaikaa ukasema bana, mimi hizi dili zote nazieba natafuta ilmu ya Qur'ani hapa lazima nisome, patakuja huyo usingizi huyo wa kilo 3. Ndio kisi mwanadamu ameumbwa. Kwa hiyo hapa inabidi nafsi unacheza nayo sasa, weye isikupeleki gisi inataka. Mfano wa haya, mayati majlisa talib alilm qasdan li talab alilm thumma yatilu almajlis fayataghayyar ila taghyiri halihi wa mukalamati an-nas. Tazameni, mtu amekuja kutafuta ilmu kama vile gisi tuko hapa, tuko tunaelimika. Mtu amekuja amekania kabisa, leo mimi nataka nifaidike. Ghafla kikao hichi kimeshachukua kama vile saa, na baadaye patakuja mzungumzaji wa pili atuambie vipi Qur'ani imetufikia kwa matamshi na kuandikwa. Mtu afika anaona saa 3 4, hata nianze kupiga swala wa karibu yake. Sasa unaona sasa ile dini ni hivyo. Unajisahau ya kwamba ukibaki una concentrate huku huko unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe pia unastafidi.
Na kinyume chake ni ule mfano wenye tulikupigieni wa kwamba mtu anakuja kutafuta ilmu, lakini ghafla anafika ananuia atoke hapo kwenye kikao cha ilmu aende kwenye jambo lenye limekatazwa na kisheria. Taban tuko msikitini, albai'u wa shiraa hapa haiwezekani, ni haram kwenye masjid. Yaani mtu asikae hapa hivi, mbona simu ni nzuri hapa, nikupe 100,000 na jamaa bwana, 110,000, biashara inaanza. Mnaweza mkauziana, hii simu yenu ni halali kuuziana, lakini sio hapa msikitini. Mkiuziana hapa msikitini mnakuwa mmefanya bai'ul muharram, kwa sababu mmeuzisha basi yenye hairuhusiwi kuuzisha. Jaid. Kwa hiyo kwenye vikao vya elimu hayo mambo yanatokea sana. Jambo la tatu katika faida za leo, jamu himmatan nafsi alayhi. Jamu himmatan nafsi alayhi, kukusanya malengo ya nafsi kwenye ilmu na kutaka kwako. Yani mimi chenye nataka ni ilmu tu, sawa, naweza nikadhurika, naweza nikauzika, watu wanaweza wakanikebehi, wakanikejeli, lakini nataka nitafute ilmu. Ukikusanya utase wake kwamba huyu utase wangu mimi unatafuta ilmu hapa, mambo yenye watu wengine watakufanyia kwenye huyo uwanja hautayaona wala hautayatafsiri kama ni mabaya. Sinajulikana kwamba mwenye kupenda kitu anakuwaga ni kipofu na kiziwi, si ndio? Kisi inajulikana. Lakini wanafunzi wa ilmu wengi ni wenye kuona na wenye kusikia. Yaani unaweza ukashangaa kuna konflize zinatokeaga kwa watu baada ya kutafuta ilmu miaka na miaka. Mtu ameshamaliza masomo miaka kama 10 imepita, amepita mikono yako, yuko na chuki na wewe chenye ulimfanyaga miaka 10 yenye imepita. Yaani ulimtoaga mklasi ukamsimamisha mvua iko inapiga, ameshapata doktora na lisansi, anaikaa sasa anangoja atasema kitu gani ili nimkosoe. Ukisema kitabu taharati, wewe ukasahau ukasema kitabu taharatu, anafika anapanda mimbar. Sikizeni ule shehe wenu. Mudhafu ilayhi anaifanya inakuwa marfu. Eti kitabu tahara. Konfli gani ulimtoaga nje masomo? Na hayo tunayaona kwenye wanafunzi wetu wa Burundi. Allah waongoze na atuongoze na sisi pia. Kwa hiyo ukipenda kitu inabidi ukusanye kwanza matarajio yako kwamba mimi chenye nalenga ni hichi, na hii tayari ni njia yenye nimeanza kupita yemo. Naweza nikakutana na miba, vikaya. Malengo yangu mimi sio nichomwe na ile miba na vikaya, lakini vikinichoma nitafika nasimamisha safari, lazima nifike kwenye njia yenye niko naenda. Wallahi mimi nakwapieni, mimi binafsi sijui wengine, lakini mimi binafsi sijawahi kutoka nyumbani nasema naenda mahadi fulani afanye kosa nimpige au nimfukuze, sijawahi hata siku moja. Lakini kuna mambo yanatokea ni ghafla, ni aridha. Tena kuna kitu kingine mtu anafanya kwa kupenda, yani ebani fulani ni mwanafunzi wangu, mimi naona kama yuko na mustawa mzuri, kwa nini anafanya hivi? Hasira ya hivi, wewe unampiga taadiban ya kwamba huyu atoke kwenye haya mambo ajirekebishe. Hivi mmeshaga sikia hata siku moja hapa wenye wanasoma mahadi, mmeshasikia hata siku moja Misigaro amempiga Ramadhani Mbwangi? Mnamjua Ramadhani Mbwangi? Mnamjua? Wachache sana wanamjua, hao jamaa wanamjua. Sheikh, umeshaona Sheikh Misigaro anapiga Mbwangi? Yaani ni jambo lenyewe unaweza ukalitafuta ukakosa. Utamtoa wapi Mbwangi? Anaamka zake alfajiri, anasafisha msikiti, anasali 12 na karanti iko msali na vitabu vyake vyote. Atatoka mklase saa 8 bana. Tumetoka, yani yeye kutoka kwake ni kuja kusali anarudi. Saa 8 tumetoka ndo anatoka. Sijaonaga hata siku moja anaomba tarusha kwenda chooni. Toka nimsomeshe. Huyu mtu unampigaje sheikh? Lakini kuna mtu masomo yataanza saa 1:30, ye kila siku utamkutana hapa saa 1:55. Kila siku. Piga, fukuza, ye ndo kawaida. Tena dharura anakuambia anaishi mbali shehe na usafiri. Unamwambia yahe, tutafute wenye wanaishi penye wewe unaishi. Mkiwatafuta wote wanafikaga mapema, ni yeye tu ndio usafiri unamkoroga. Kwa Kwa hiyo mtu inabidi akusanye himma. Kukusanya himma sio hapa kwenye klasi, ni kuanzia kule nyumbani. Jayid, mimi nitatoka hapa nyumbani nende mahad. Ni lazima nitoke nyumbani nende mahad. Kumbe saa 12 top lazima niwe niko barabarani. Eba mipe naishi nikanyosha. Kanyosha saa 12 top watu watakuwa wameshakuwa wengi. 11 na karanti nikimaliza kusali alfajiri niko barabarani. Utafika kila siku kabla ya saa 1:30 hapa. Juu ukishatoka tu Kanyosha ukifika Mvile tayari uko na urahisi wa kufika hapa. Lakini unachelewa wewe na unataka utuoneshe kwamba sisi tunalazimika kuwa na huruma. Mwingine haumu wala nini, amejisikia vibaya. Na kuna kuumwa na kujisikia vibaya, ndugu zangu, ni vitu viwili tofauti. Wanafunzi wanaifanyaga vyote ni kimoja. Kuna kuumwa na kujisikia vibaya. Yaani kuna mtu anaamka anasikia tumbo linanivuruga vuruga, anabaki nyumbani, tumbo linamvuruga vuruga. Linamvuruga saa 1, saa 2, saa 3 anakuwa mzima. Alafu kesho wewe ndo atakuomba udhuru hiyo ya kesho, lakini leo saa 5 unamuona yuko anapita mjini. Na kesho anakuja kwa sababu amkuonana naye anakwambia jana nimekuwa najisikia vibaya. Na ulimuona yuko mjini lwa mguu Sheikh, yuko anatembea. Warabu anasema kathiru al-mi'dhar kadhab. Mwenye kuombaomba udhuru sana ni muongo. Yaani ni mtu, kuna watu wanapangaga viwani na anasema mimi watanielewa tu. Kwa hichi kiwani watanielewa tu. Abikusaidii kitu vinakudhuru ndugu yangu. Kwa hiyo wewe unalazimika kukusanya himma yako, utashe wako katika nafsi iwe ni kutafuta ilmu tu. Yaani mimi ebane, sawa nitachoka, tataabika, lakini nipate ilmu. Haya mambo ni muhimu sana. Wayatafaqadu thalathata umur, na huku kusanya himma ni mambo matatu ndo muhimu sana yenye ukiyapitia eko utakuwa umekusanya himma yako katika kutafuta ilmu. Awaluha alhirsu ala ma yanfa, jambo la kwanza ni kuchunga sana vile vitakunufaisha. Sio kila ilmu utaijua ndugu yangu. Yaani wewe unataka utafute elimu ya dini, uanze uulize ilmu alfalak. Ilmu alfalak. Sawa. Ukimaliza uanze kusema sasa hata nitafutie maana ya hurufu almuqatta. Lazima nijue maana yake. Eti ndio kwa tafuta ilmu. Jaid, ihris ala ma yanfa. Tafuta kwanza vile vitakunufaisha. Hapo unaweza kudai kwa anafanya hivyo, hudhu kwake ni tabu, kukoga janaba shida. Unatafuta maana ya hurufu almuqatta, hujui kuoga janaba. Itakusaidia nini imani? Haya, umeshaijua sasa maana ya hurufu almuqatta ni hii. Alafu unapatwa na janaba, unakoga. Wengi katika tulabu ilmi hapa tunawasomesha, lakini tunajua dhahir kwamba hawajui kuosha maiti, hawajui kata sana. Yaani baba yako anakufa, unaenda kutafuta mtu mwingine ndo amgusi mzee wako, agusi jutha, agusi mwili wa baba yako baada ya kufariki. Wakati wewe kila siku anakulipiaga hela ya taksi velo uje kwa masomo. Unawakisi unamtesa mzee wako. Yaani unatesa na maiti. Wallahi kuna watu hatuna huruma kabisa. Huruma hatuna. Awalan hirsu ala ma yanfa, kuchunga vile venye vita kunufaisha.